Sababu naishi hapa, lakini kwa eneo hili ambalo wamechimba kaburi halina mboga. Kwa hiyo mi huwa nazungukia kwenye hili shamba, lakini huwa sifiki huku kwa sababu huku hamna mboga. Jana majira ya saa 10 kuna mjumbe wa mtaa alinifuata nyumbani akaniambia, "Darozi, shambani kwako kuna kaburi." Nikamwambia kaburi ndio. Ndio tukaja na mjumbe mpaka hapa, nikaja kuliona hilo kaburi. Nikampigia simu mwenyekiti wa mtaa, nikampigia simu diwani, wakafika eneo hili wakaja kuangalia, lakini mimi sijawahi kuona kitu kama hiki, na ndio maana nilishangaa. Tulivyofika jana tulikuta ni kaburi ambalo linaonekana kama limechimbwa siku labda yani ya jana yake, lakini sio kwamba ni kaburi la siku hiyo hiyo ambayo siku tumekuta eneo la tukio, kwa sababu mjumbe aliyenifikishia taarifa anasema aliletewa taarifa na mtu ambaye huwa anagema uranzi eneo hili. Anayegema uranzi baada ya kufika eneo hili alikuta alikuwa anaingia kwenye kitindi hicho akiwa anaangalia miti ya uranzi ambayo imeota, akakuta kuna mahindi yamerundikwa. Akiwa anastaajabu yale mahindi akatoka, ndipo alipolikuta kaburi. Akafikisha taarifa kwa mjumbe wa mtaa. Mjumbe wa mtaa akanifikishia mimi taarifa, ndio mpaka leo tunaendelea.
Naitwa Nashon Lusasi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyamuhanga D. Hapa kuna taharuki kama hivi watu wanaonekana wamejaa. Mbele yetu kuna kaburi. Ilikuwa jana kama saa 11 hivi, nikiwa kwenye shughuli zangu nilipigiwa simu na muhusika naye tu anayelimalima hili shamba maeneo haya, kwamba bwana mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko kazini kwangu. Akasema njoo kuna tukio huku. Kwa hiyo nikaja. Baada ya kuja nikakuta hiyo kaburi, na kwa sababu huu mtaa wangu ni mdogo, sio mkubwa sana, basi na mimi nikashangaa kwamba hii kaburi limetokea wapi na ni lini, na kwa sababu linaonyesha kweli ni kaburi, kwa sababu mpaka kichwani mtu ameweka jiwe, kwa hiyo linaonyesha kweli ni kaburi. Sasa kuna nini na ni nani amefanya na wamefikia kitu gani hatujui. Ndipo tulipopigia simu mheshimiwa diwani, akawasiliana na watu wa usalama polisi. Bahati nzuri akawahi kuja, akaja akatoa ushauri baada ya kuwa watu wameshajaa tayari kutaka kujua kuna nini. Basi polisi akatoa ushauri kwamba sasa kwa sababu hili swala ni la kisheria zaidi, lazima mahakama watoe kibali kwa hiyo lifanyike leo. Lakini vile vile jana tayari muda ulikuwa umeenda sana, kwa sababu mpaka tunafika, polisi wanafika, mheshimiwa diwani anafika, tayari ishakuwa kwa saa 12. Kwa hiyo basi tukaweka ulinzi usiku kucha ili labda wasije hawa watu, labda kwa vile jana watu walijaa, labda walikuwa walikuwepo wakaja kufukua. Kwa hiyo tukaweka ulinzi wa kutosha mpaka asubuhi, nikiongoza mimi mwenyewe na vijana wangu kama 7 hivi, tumelinda mpaka asubuhi. Kama hivi tunasubiri sasa hicho kibali kije ili tuone hapo ndani kuna nini. Lakini sisi wenyewe, mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa mtaa nimeshangaa kwa sababu siko mbali sana, nyumba yangu haiko mbali sana na eneo hili. Kwa hiyo nimeshangaa kwa sababu hili tukio ni la ajabu. Kwanza hili eneo sio eneo la maziko. Tuna eneo maalum la maziko kama mitaa hii inayozunguka eneo hili. Tunazikana Kaliero kule juu. Sasa tumeshangaa kuona kwa nini kaburi liko hapa mtaani. Alafu ni lini? Tunaona inaonekana ni jipya kama lina siku 2 au 3 hivi. Nani walifukia hatujui, ndio hicho tunataka tujue hapo chini kuna nini. Lakini kinachotushangaza kingine, linaonekana hili kaburi sio refu kwenda chini kwa sababu mchanga ule wa chini haupo. Kwa hiyo hicho kitu nacho kinatushangaza kwamba inaonekana ni fupi tu. Kwa hiyo tunataka waje watu wa usalama wafukue tuone kuna nini. Hiyo ndio taharuki iliyopo.
Kwa ujumla nimeona lile sehemu ambayo tulikuwa tunatarajia labda kutakuwa na kitu, tumeona hamna kitu kabisa baada ya kufukua. Kwa mawazo yangu nafikiri ni kama kiini macho tu kwa ujumla, sielewi ni kitu gani ambacho kimefanyika. Kwa ujumla hii kwa kweli, kwa aliyefanya jambo hili tunamlaani sana, kwa sababu imesababisha mkusanyiko ambao hatukutarajia uwepo.
Hili tukio kwa kweli mimi mwenyewe nimestaajabu kwa sababu watu walivyotaharuki hivi ninavyojua inakuwa hii itakuwa ni ushirikina tu wa watu, kwa sababu sio kusema labda mtu mlevi ana akili zake au sijui mtu baki na akili zake akafanya kitu kama hicho. Yaani hili hapa mimi najua ni ushirikina tu, kwa sababu hawezi kuigiza kitu kama kaburi wakati kaburi halipo, mtu aliyezikwa hakuna. Huu ni ushirikina. Ila Tahadhari iliyopo hapa, takiwa tusilime mahindi eneo la nje ya manispaa, kwa sababu haya mahindi yanavyoziba na angalia ilivyokaa mavitindi hayo, nayo yanasababisha nini? Yanasababisha uharifu.
Nimekuja kushangaa kaburi sasa kuna mtu kimezikwa kitu ambacho hawaelewi msiba umetoka wapi. Nilichoshuhudia mimi nimegundua hapa tumechimbua, wamechimbua askari wakuta hamna kitu. Aidha labda wana ndugu wanatishia uwanja usiuzike, kwa hiyo wanatishia tu kama raia wasinunue uwanja.